Unanielewa? Nataka usome, tupate chifu aliyesoma. Tunataka elimu, tunataka elimu. Leo tunakupa hii kofia isikuyumbishe, hata kama bado watashika watu wengine kwa muda huu, lakini hii kofia yako iko pale pale. Nenda kasome mdogo wangu, tupate chifu aliyesoma, tukupe mke. Tukishakupa mke na nyumba, utakalia kiti chako sasa uweze kutawala, ili watu wanapokuja kwako waseme wanakuja kwa mtu, wanamuuliza mke wako twisaka tumuone mtu ubakone katigire alikugatile kengemele. Watigendelaga
Wake wengi, wake wengi, mmoja atamuumiza kakangu.
lulo, watigendelaga lulo, hakuna, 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 hakuna. Kugayaliho, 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 hiya, kugayaliho, hiya, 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 hiya.
Wake wengi.
Kulugemba mwana huyo mukwamirage imbaga fikukutali, imbaga fikukutali nakatengemale kigoda neka vanu vatigilage ilutila nengo tukukupelutwa,
Wamekuja wenyewe.
nengo tukukupelutwa tutikuvelage wina kitulo, uvelage wina kitulo pa vanu mwanangu, uvelage na kitulo, uvelage na kitulo. Fugame kufunyira ulenga taudado takufunye nene tengemale nigafugame, nigafugame, fugame, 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 nigafugame nayudado nenda kufunyira ulenga, ndakufunyira ulenga, ndakufunyira ulenga. Hey, yo, hey, yo, ndi mwenye gumba, ndi mwana bakindole. Hey, yo, hey, yo, hey. Kalabage kumiho abantu bakuwonage, gendage kalabage kumiho ugu mugoda lotifunya ulenga lulengo ni mugoda ugu ulatigira ulenga lulenga lwa kunywa. Hii ni dawa, hii ni silaha. Amiho gabofolaga babaya mbebala bakula bana isogo nalio kwa kushoto golokage genda gododuka fulabeka mwana wimezao wimage ne kugende, wimage ne kugende, pulikage kihehe bangage nukwelewa ungage ne kugende amagulu go tusakukalabe ugendage nakutali, ugendage nakutali amagulu go vuwandala vuwandala swaite magumunu utema ugende pasi ede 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 bosi twafwaligifira atunda bagende genda hivi. Haya, geuka hivi, pituke nzao, pituke kanguli suruvale ukalaba magulu iga ugendage, amagulu iga ukala ugendage.
Samahani Mheshimiwa Mgongolwa, tunaomba ukafungue gari yako, kuna kifaa tumekisahau pale.
Haya, inua. Haya, inua. Haya, nawa nawa, kalabage edema ugendage mpaka ku Ulaya bakukemelage, sutengage mpaka naku serikali uko ndao batengiga badado.
Mheshimiwa Mgongolwa, popote ulipo, kwenye gari yako tumesahau kifaa muhimu sana kinachotumika kwenye eneo la tukio. Langu na la
Chifu wote wataona.
Chifu, sisi tunakupa ngao hii. Hii ndio ulinzi wako wa mila na desturi za Kihehe. Sisi tumetoka mbali sana, lakini tunakushukuru sana, na yaliyozungumzwa hapa wanasema uzingatie kisomo, na sisi tunakuombea uwe salama salimini. Babu yako alikuwa ndio mshindi ndani ya Afrika aliyosikilizwa mpaka leo bado wanamtamka. Kwa hiyo tunaomba kwamba na wewe utakuwa shujaa, tunakukabidhi kitu kama hiki. Asante sana, Mungu akusaidie.
Hii ngao
Uwe makini, uwe makini kwa kinachoendelea.
umekabidhiwa leo kijana.
Uwe makini, mwacheni, mwacheni.
Inatakiwa katika uchifu usiwe una hasira katika jamii. Ukiona kuna katika ukoo kuna mtu ana hasira, wewe usiwe na hasira, unaharibu mila za Kihehe. Tafuta wazee wowote wale hapo wanakukaribisha.
Tawile.
Mimi ni chifu wa Wabena kwa Njombe Muunganishi. Unakabidhiwa ngao hii, wewe Chifu Mkwawa, wewe ni ndugu yangu. Mafinga ni neno la mbena na mbena.
Mhehe na Mbena ni kabila moja, Wabenamanga mkoa wa Morogoro ni kabila moja. Leo unakabidhiwa ngao hii. Ngao hii ni ya ushindi. Ilikuwa mimi 2018 vita Uganda.
Abenamanga vakwisa kititu.
Nafikiri rais alitumia mila na desturi kila kabila kwa niaba ya kabila mpaka tukashinda.
Kwani ndio maneno yetu ya Kihehe. Hata Wakirukwani si ndio unachotaka wajue, wanasema wahomile kwisa kititu.
Nchi hii ina amani.
Ili ya kuvikaliha ula.
Amani ni kwa aliyefanya amani. Asante sana.
Mila na desturi.
Utanipokea mkuki huu. Adamu, ninakupa mkuki huu. Huu mkuki ni jamii ya hiyo ngao uliopewa. Huu mkuki unapomwona adui yako mbele yako, wewe ndiyo hii itakayokuwa inakutetea wewe kwa maadui zako, na ndio maana tunakupa leo mkuki huu. Iwe adui iwe mnyama yoyote mkali, hii ndiyo ngao yako na hii ndiyo silaha yako kuu.
Shangazi, sisi tunatania.
Nipokee mkuki.
Vigelegele.
Na kuomba Chifu Mkwawa unayesimikwa sasa. Mimi ni chifu wa Wapangwa toka Ludewa mpakani mwa Ziwa Nyasa. Nimekuja hapa leo nikitanguzana na chifu wetu wa mkoa wa Mbeyela, mkoa wa Njombe. Tunakupa baraka toka Upangwa wa Manda na Wakisi. Sisi tunalinda mpaka wa Malawi. Tunakuomba Chifu Mkwawa, kwa sababu ulikuwa ni shujaa wa vita, tunaomba amani. Tunakuomba Chifu Mkwawa sasa, tukishirikiana na sisi wenzako, tufanye utaratibu wa kufanya maombi makubwa, nchi yetu iwe na amani kama alivyoitengeneza Mkwawa. Asante.
Msaidia endapo chifu atakuwa na majukumu mengine ya kiutumishi katika nchi hii yetu ya Tanzania. Tumeelewana jamani? Na